Mradi huu umeanza.
Kaunti tofauti maeneo ya kaskazini mwa taifa la Kenya kwa sasa yanazidi kushuhudia ukame na njaa kutokana na ukosefu wa maji. Hivyo basi kilimo bado haijaweza kushika kasi, na wakazi pale hawana mbinu ya kuweza kupata chakula ama kukuza chakula. Kwa hiyo ndio maana bodi ile ya kiserikali ya unyunyiziaji ipo hapa katika kaunti ya Nyeri kuweza kutathmini hali haswa katika mabwawa ambayo yamechimbwa katika boma za watu. Kwa kimombo wanasema household water pans. Ni mabwawa ambayo yanaweza kushikilia kufikia maji lita 3,000. Na hapa katika kaunti ya Nyeri kuna baadhi ya wakulima ambao tayari wamefaidika na mradi huu. Pengine utatueleza jina lako, upo katika KTN, alafu tueleze pengine umefaidika vipi kutokana na mabwawa haya ambayo yameweza kutengezwa.
Asante sana. Jina langu naitwa Nancy Kiduya na mimi naweza sema kwamba kutokea wakati tulichimbiwa hiyo water pan tumefaidika sana kwa sababu tuliweza ku concentrate kwa shamba la mboga. Tumeweza kupanda mboga nyingi na kutokea wakati tulianza around November, kutoka hiyo wakati wote hatujaweza kununua mboga hata mwezi mmoja hadi wakati huu, kwa sababu tulikuwa tunanunua mboga kila mwezi, but tangu wakati tulichimbiwa hiyo water pan tumeweza kupata mboga, good supply, fresh vegetables, na tunashukuru sana kwa huu mradi wa water pans kwa sababu tumefaidika. Hata watoto ambao tuko nao mahali hapa wamefaidika. Tumeweza kuwa na matunda pia kiasi kidogo kidogo, lakini yamefanya vizuri, watoto wamekula, wamefurahia. Kwa hivyo ni mradi mzuri, tunashukuru sana.
Kumaanisha kwamba kabla ya mradi huu hamkuwa mkifanya ama mkikuza mboga na kilimo kingine?
Kabla ya mradi huu tulikuwa tunafanya tu ile kidogo, tuna depend kwa mvua, na ilikuwa tu kwa sababu mvua ya huku si nyingi, so ilikuwa tu ni kidogo kidogo tu. Lakini wakati tulipata hiyo water pan, tuliweza tukapata pump na pipes tukaingiza kwa shamba letu la mboga, na kutokea huo wakati ile mboga tulikuwa tunapata ile kidogo wakati ule, in fact naweza sema imekuwa kama mara tatu juu ile tunakula, tulipata surplus pia kiasi, tumeweza kuuza kidogo kwa neighbors around na pia kwa soko ambalo liko karibu hapa. Kwa hivyo ni mradi mzuri umetusaidia kabisa.
Naam, asanti. Ni kauli ya mkulima hapa katika eneo bunge la Kieni. Kama alivyosema, eneo hili limekuwa ama mvua katika eneo hii imekuwa ni kidogo sana, manake eneo la Kieni ni mojawapo ya eneo kavu sana hapa katika kaunti ya Nyeri. Kwa hiyo pia tutazungumza na meneja wa mawasiliano katika bodi ya National Irrigation Board, Bwana Daniel Nzonzo. Upo katika KTN, nieleze mwanzo. Leo mpo katika kaunti ya Nyeri kuweza kutathmini hali haswa kuhusu water pans ambazo zipo hapa. Pengine katika kaunti tofauti nchini Kenya, haswa kaunti ambazo zinakumbwa kwa sasa na baa la njaa na ukame, pengine mmeweza kufikia maeneo hayo?
Asante sana. Ningependa kusema kwamba mradi huu wa kuchimbia wakulima bwawa katika boma zao umeweza kuanza katika phases mbili. Ya kwanza ilikuwa ile ya kujaribu tu ya pilot, ambapo tuliweza kwenda kwa kaunti 12, na kaunti hizi tuliweza kupata kielelezo jinsi tunaweza kuchimbia wale wengine na mambo ambayo inastahili kuangaliwa wakati tunafanya shughuli hii. Hivi sasa tuko kwa phase ya pili ambayo imeenda kwa kaunti 20, na baadhi ya hizi counties ambazo tumeweza kuenda ni zile zimeathirika na baa la njaa. Moja ya hizi counties ni kaunti ya Baringo, eneo la Mogotio, na ukienda kule utapata kwamba wakulima waliweza kupata maji, wamekuza mimea kama mboga, sukuma, spinach, tomatoes na wanaweza kujiendeleza wenyewe. Ukienda kaunti ya Kajiado pia tumeweza kufika kule, kaunti ya Wajir ambayo iko kule Northeastern, kaunti ya Garissa, na hivi tukiendelea katika phase zile zingine tutafikia kaunti zote za Kenya kusudi tuweze kuhakikisha kwamba Wakenya wamepata maji ya kuweza kunyunyiza mashamba yao na kuweza kupata chakula cha kujitosheleza. Naam.
Pengine nieleze tofauti ya mabwawa ambayo yamekuwa pengine yakijengwa na bado yanaendelea kutengezwa na hizi water pans ambazo tayari bodi inajenga kwa wakulima mmoja mmoja ama wakulima binafsi. Tofauti haswa ni nini? Tukizungumza pia kuhusu faida, wakulima, serikali wanapata faida ipi kutokana na mradi huu?
Utekelezaji wa hii miradi unaenda sambamba. Utapata kwamba serikali imejitolea kufanya mabwawa makubwa ambayo yataweza kusaidia kuweka ekari kubwa katika kilimo, kuweza pia kukuza umeme na pia kuwezesha wakulima kupata maji ya kutumia nyumbani. Na kwa sababu miradi kama hiyo inachukua miaka mitatu minne, pesa pia inapata ni mabilions kadhaa. Serikali imeenda katika njia nyingine ya kuweza kuchimbia wakulima mabwawa katika boma lao. Hii inasaidia serikali kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu ukiangalia bei ambayo inatumika kuchimba hizi mabwawa, ukisema cubic mita moja inakuwa ni kama shilingi 300 kwenda 400. Hiyo ndio bei ya soko, lakini hawa NIB kupitia kwa wizara yetu tuliweza kunegotiate na wale ambao wanatufanyia, wale ambao wamepata hizi contracts na wanafanya kwa kutumia shilingi 130,000 mpaka 150,000. Hivyo basi serikali inaweza kusave nusu ya pesa ambazo ingetumika. Jambo la pili, mkulima anapochimbiwa hii water pan katika shamba lake, hakuna maneno ya land compensation, hakuna maneno ya kuchukua muda mrefu. Mwezi mmoja ukishanyesha unaweka maji na mvua ikisha unaanza kulima immediately. Ukilima unaweza pata mboga ambayo utatumia kukidhi mahitaji yako. Kwa hivyo manufaa kwa mkulima, kwa serikali iko kwa wingi. Lakini pia hii zile zingine zinaendelea kufanyika ili zikisha tuweze kuweza kuhakikisha kwamba kila Mkenya amepata maji ya kutosha ya kufanya kilimo.
Pengine kuna hili swala ambalo nina uhakika Mkenya anajiuliza, ni nani ambaye anachimbiwa bwawa hili? Pengine mnachagua vipi na kusema kwamba ni fulani atachimbiwa katika eneo hili? Ile process kwa kimombo ni ipi?
Naam. Mkenya yeyote ana haki ya kupata hili bwawa, lakini kwa sababu ya fedha zile ziko, tuna sample, siku sample per se, tunaenda kwa machifu, chifu wanaita mkutano ya wakulima, wakulima wanapewa forms wanajaza. Kama county fulani ama eneo fulani imetengewa kama 100, basi wao wenyewe ndo wanaamua. Na nimesikia county zingine, wards zingine hata wanapiga kura. Mkija wakulima 3,000 na zile ziko ni 100, mnapiga kura ndio kusudi wale 100 waweze kupatikana wa kuanza kubenefit. Lakini hii ni njia tu ya kuanzisha kwa sababu ya ile budget iko. Tukiendelea tutahakikisha kwamba Wakenya wote kama pesa itapatikana wataweza kufaidika. But ni njia ambayo iko na uwazi kabisa na hakuna mtu ambaye analipa pesa yoyote kufanyiwa mradi kwa sababu ni mradi wa serikali na hakuna mkulima ambaye anastahili kutoa pesa yoyote kunufaika kwa huu mradi. Naam.
Kwa hiyo ni bure kabisa.
Ni bure kabisa na ni kwa Wakenya wote. Lakini ikifika mahali sasa wale ambao wanataka kunufaika ni wengi, basi wale provincial administrators kuanzia chief, sub county administrators na wale wengine wanaketi pamoja, wanaita wakulima kwanza, wanahamasisha kuhusu huu mradi na manufaa yake na jinsi ya kutumia maji. Basi njia ya kuchagua yule ambaye atanufaika haswa ikifika wakati wa kuchagua, nimesikia kaunti zingine wanafanya mpaka wanapiga kura ndio waweze kupata, ikuwe very free and fair, na wale ambao wamechaguliwa ndio wanaenda kunufaika, na hivyo basi wanakuwa kielelezo kwa wale wakulima wengine katika eneo hilo. But pia tungependa kuhimiza Wakenya, yule ambaye ana uwezo wa kufanya hata water pan kwake, wakingoja serikali, kama mwenzako amewekewa jirani na wewe unaweza jiwekea, basi inaweza fanya hivyo, kwa sababu la muhimu sana ni kupata maji ambayo inaweza kutumika kufanya kilimo.
Naam, asante.
Asante.
Asante. Anazungumzia kuhusu kilimo na kumbuka kwamba mtazamaji, suala la chakula cha kutosha ni mojawapo ya ajenda nne kuu za serikali ya Rais Uhuru Kenyatta. Kwa hiyo mradi huu unaelekezewa tu kuweza kufanikisha swala hili, na ajenda zote nne kuu za serikali pia zitaweza kufaidi kutokana na mradi huu. Ni mradi ambao wanasema kwamba wanakadiria kuwa na zaidi ya mabwawa 100,000 kufikia mwaka 2022. Kwa hiyo iwapo itafanyika hivyo kama wanavyosema maafisa wa NIB, basi huenda tu janga ama swala hili la kukumbana na janga la njaa haswa katika maeneo kame kila mwaka huenda likatatizika na likazikwa katika kaburi la sahau mara moja. Kwa hiyo kutoka kaunti ya Nyeri, eneo bunge la Kieni.